Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bwana, umeona mtanange wangu na mkali kidogo. Inabidi nipime nguvu na mimi naweza kuingia ulingoni ama mambo ni gani mkali? Subiri kwanza, usije ukaanza tena kutaka kunipiga. Tushatoka kwenye ulingo. Tuko kwenye interview. Tulia. Sasa mimi nimeona bwana nimtafute mkali kwa sababu tumeona moja kati ya watu ambao wameingia na wao kwenye huu mtanange wa kupambana eh? Tumeona ndugu yetu Harmonize naye ameingia kwenye mtanange.
Tulia basi, mbona kwa wewe
Sasa ibidi nimtafute mkali nimuulize yuko tayari, maana brother tayari ameshasema yuko tayari kupigana. Mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV. Mkali, mambo vipi?
kama kalena.
Uko poa?
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Funga.
Alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu nimefunga.
Ah, sawa inshallah Mungu akubariki kama ni kweli.
Amina. Mkali kidogo nimeona lile pambano letu kwamba hata mimi nikisema niingie uwanjani na wewe nakuua mwanangu.
Wewe sasa unaweza kununua kokote. Sasa mwanamke, mwanaume hawezi kushinda na mwanamke hata siku moja.
Oh, that's true, that's true.
Sasa unaweza ukanipiga kokote kwenye ngo yoyote una yeye.
Hapo nimekuelewa. Sawa sawa. Bwana ndugu yetu kaingia naye kwenye mtanange. Harmonize. Anasema ukiwa na hela ikampunga na ikampunga mnaingia ulingoni.
Hajaingia Harmonize. Harmonize, unajua Harmonize Makondo ana akili ya kucheza na tension ya watu. Harmonize anajua sasa hivi upepo uko wapi, ngoja niende nao. Umeona bwana, so mpiganaji. Sasa Harmonize atapigana nani Tanzania hii?
Tumeona hata na brother yetu nani kama sikosei ni Hasani au ni nani yule?
Mwakinyo.
Mwakinyo.
Ni wale
Sio Mwakinyo, ni nani yule? Kiduku Twaha. Anasema kama anaweza waingie ulingoni wapigane.
sasa professional boxer ukimjibu Harmonize wewe unakuwa ni professional kwa sababu Harmonize ni msanii wa kuimba. Alafu mtu kama Mwakinyo au Twaha Kiduku ni professional zao ni kwenye boxing. Mtu kama kina Harmonize inabidi wajibiwe na wasanii wenzao, watu kama kina Diamond, watu kama kina sisi ambao sio wa professional boxer ila kidogo tunaweza boxer. Lakini mtu kama Mwakinyo, sasa Mwakinyo hata akipewa bilioni 10 akipigana na Harmonize, akitaka kimpiga Harmonize akajishusha, kwa sababu Harmonize sio mpiganaji. Harmonize ni mtu ambaye anapenda kutembea na tension na anazijua vizuri kwa sababu ni msanii na alikupolokesha anashoot nyimbo yake ambayo akaamua kama kuvaa vile, kwa akaamua kufanya vile kuona wapokeaji wamepokea vipi. Kwa hiyo kuna watu wamepanic kama naona kama Mwakinyo na kama sijui kama in jokes wewe au katika kama kupanic alikuwa anaongea bwana sijui umpata lana sijui Wasafi sijui vijana aliona chatting zile.
Yes, alimwambia una laana ya Wasafi inakusumbua, unatafuta pa kufia.
Hayo unalana na Wasafi so sijui umeona zile. So kama in jokes wewe ni nzuri, lakini kama Mwakinyo kupanda maanisha anachokisema haipo sawa kwa sababu Harmonize ni msanii wa kuimba, tunamjua. Tukimzungumzia Harmonize tunajua professional yake ni msanii wa kuimba. Kwenye boxer sio sehemu yake. Kaamua tu kufanya vile. Kwa watu wakipaniki Harmonize hivi na hivi au watakupigana naye, nyinyi ndio mnaonekana hamna akili. Mpiganaji anaweka bifu na mpiganaji mwenzake. Mwimbaji anaweka bifu na mwimbaji mwenzake. Lakini wewe ndio mimi napiga gange formula na kina Koi Mzungu. Najifua kimya kimya. Siku kitokea nimepiga na Twaha Kiduku, hata akinipiga Twaha Kiduku ndo atakuwa na akili. Ushansema bwana. Kwa hiyo nikimpiga pia atakuwa na akili, pia atakuwa na akili maradufu.
Ila wewe ukimpiga naye pia atakuwa na akili.
Kwa hiyo
Kwa hiyo inatakiwa mtoke suluhu. Na akitoka suluhu pia hana akili, ametoka suluhu na mchekeshaji, okay?
na mchekeshaji umeona bwana. Kwa hiyo ni vizuri, lakini pia ngumi ni ngumi zinauma. Ngumi zinauma, na kama hakuna ujasiri mkubwa kama kupanda kwenye usiku wa vitasa ni kupanda kwenda kupigana. Oh, ngumi zinauma hata kama unapigana nani. Ngumi zinauma, watu wanaumia hivi na hivi. So Harmonize kama yuko serious inabidi apigane na mtu ambaye sio professional boxer. Hakuna professional boxer yeyote ambaye anaweza kupigana naye Harmonize. Huyo professional boxer akipigana na Harmonize, professional boxer akipiga sasa atakuwa sio mpiganaji mzuri, atakuwa na kiti mama.
Kwa aibu.
Harmonize ni mbeba vyuma, ni mla mapoda, yani mwili wake tu vile hivi na hivi, sio kama mwili wa kupigana ule. Harmonize hata Rayvanny anampiga wewe. Japokuwa Rayvanny bonge lakini ndio hiyo.
Harmonize? Yaani Rayvanny akiingia kati anapiga.
Au Angela yule alivyokuwa hasira akipiga hata na Angela Harmonize akapiga. Angela sana si mweusi ana hasira yule.
Sawa sawa. Ikitokea sasa brother kasema mkali, sikiliza nikwambie, tunaweka mpunga mezani, mimi na wewe tunataka tuingie ulingoni.
Mimi nampiga yule, yaani nampiga mpaka nampanda yule. Yule nampiga.
Mwili wangu wa mapenzi wa Tanga wanasema na Wazanzibari nyumbani kwetu. Mwili wangu wa mapenzi sio wa kupigana.
Kuna mwili wa mapenzi wa mtu mwanamke mweusi bwana, mwili wa mapenzi ni weupe, nyewe weupe, nyewe weusi watu wa kupikia wapishi.
Astaghfirullah lazim. Sisi weusi?
Nyewe tu wawe mtupikie.
Kwa maana sisi tunakuwa wake wa ndoa sasa. Afu weupe wanakuwa vimada.
Yaani mwanamke mweusi.
Ndio uone tofauti na heshima zetu.
So listen, mwanamke mweusi special yake ni kuwa wife material kabisa.
Asili ya mwanamke mweusi ni kuwa wife material kwa sababu afue, apike.
Umeona sasa heshima yetu? Hiyo ni heshima tosha kumfanya kuwa wife material.
Sawa. Lakini kimada ana enjoy, mwanamke mweupe ana enjoy. Yeye tunatafuta kuna yani sio. Kwa hiyo ukiamua kuwa mweusi sawa utakuwa wife material, lakini ukiamua kuenjoy maisha lazima uwe mweupe. Kwa hiyo kazi kwako, maisha ni kuchagua.
Maisha ni kuchagua.
Ila wewe uwe na wife material, lakini unatakiwa uolewe na mtu mwenye maisha magumu, sio mwanamume mwenye akili zake timamu mwenye hela kwa wewe.
Sawa sawa.
Ona akiwa vizuri yote.
Kwa maana hiyo mwanaume wangu hana akili timamu.
Hayuko sawa. Kama mwanaume serious kabisa. Mwanamume ambaye una date na wewe msichana hayupo sawa.
Mume wangu popote ulipo, umesikia matusi?
Mume wako umeolewa na wewe.
Nimeolewa ndoa mimi mkali kabisa. Umesikia matusi ya kutoka kwa mkali?
Unajikosesha riziki tu ndugu yangu. Au siamini. Unajikosesha tu riziki.
Mume wangu pengine huko Marekani huko, utajuaje?
Huwezi jua.
Huwezi jua. Ndio maana nikamwambia matusi haya, pengine huko umekaa unanipenda, unasema dada mzuri, mrembo, lakini mkali kasema mimi sifai kabisa kuolewa na mwanaume mwenye pesa. Kweli?
Hauna hadhi hiyo. Yeah.
Kwa maana wewe wenye hadhi ni wenye weupe.
Wanawake yani wanawake nyinyi weusi kwa sababu ya kututunza sisi ambao tuna hela.
Okay.
Alafu wanawake weupe kwa sababu ya kuzitumia hela.
Weusi wenzetu.
Mwanamke lazima awe mweupe jamani. Kama mweusi kama chungwa au kama kamera ni nini shida?
Bana, mimi ni hapo, tuende kwenye swala kwanza la ulingo, turudi kwenye ulingo huko. Sawa. Watu wengi wamelizungumzia hili swala la brother kutaka kuingia ulingoni. Wengine wanasema mbona kama anataka kutoka kwenye mziki sasa ahamie kwenye ngumi baada ya kuona kina mkali na nani ngumi zinalipa na nini, ndio maana akaamua kuingia huko. Wako upande wako na lipi la kuzungumza?
Au Mwenyezi Mungu kila mtu kamwandikia riziki yake ya upatikanaji, lakini pia hakuna anayejua wapi sehemu sahihi ya kupatikana. Katika utafutaji kuna vitu vingi. Ikitokea fursa ya ngumi unafanya, kwa sababu ngumi Mwakinyo naye alikuwa kama mimi na yote, sio kama kila anayepigana ukajua akajifunza au kazaliwa anajua kupigana. Hapana, kila kitu ukiamua kujifunza serious, kama najifunza ngumi serious sasa hivi, yani ngumi najifunza serious, siku ukipanda ulingoni utaona bwana. Dola sijui 100,000, dola 200,000 kupata kawaida tu.
Okay.
Ushansema. Lakini haimaanishi kama naweza nikaacha career yangu ya comedy, I like so much comedy. Na Harmonize kadhalika, kama yuko kweli serious akipanda kwenye ngumi, akiamua ku serious na afanya muziki siku na studio dakika 0 unafanya, lakini ngumi inawezekana. Yani kijana yoyote ambaye hajafikisha miaka zaidi ya 50 ana uwezo kufanya chochote.
Okay.
Ushansoma. So Harmonize sijani kama yuko serious, ile kama yuko serious pia anaweza. Easy FM akifanya kitu kidogo watu wanakuwa tension, lakini Mwakinyo akipaniki kutoka kupigana na Harmonize atakuwa yupo sawa. Harmonize akianza taratibu beginner mdogo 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 mdogo, ila mimi sasa mimi nitamuua.
Pigana na kina mkali.
Mimi sio leo. Sina nataka kumzungumzia. Mimi napiga ngumi. Mimi Harmonize napiga tap, rudi Chitoli, narudi pap, rudi Nkana Lady, rudi Mauta, rudi Masasi, napiga ule. Ana baada ya kumuita Sala, mtu ana Diamond nisaidie.
Amuita Diamond baada ya kumuita Poshi.
Diamond naye baada ya kumuita Poshi, Diamond nisaidie, napiga Diamond. Diamond anamuita Baba Levo, Baba Levo nisaidie, napiga Baba Levo. Baba Levo anamuita Mwijaku, napiga familia mzima kwa sababu Mama Dangote simama tunamheshimu mama.
Piga familia nzima. Yule mama yetu kipenzi kabisa.
Napiga Esma ule Esma kana anamuita bwana wake Jembe wani. Jembe mbavu mbavu, napiga Jembe wani pap. Anamuita Sallam SK, napiga kipala kile pu. Anamuita Babu Tale.
Ila Salamu anapigana nasikia.
Labda anapiga na madada. Sasa mtu anajua nini Salamu?
Mkono upo.
Ana hasira. Salamu ni mtu ana hasira.
Okay.
Na ila sio kupiga bunduki ule pap.
Ila mkono hamna.
Namna mkono.
Sawa sawa. Kwa maana hiyo hata ikitokea labda hem mwambie neno brother yetu Harmonize.
Harmonize neno la kumwambia serious, ngumi ni mchezo mzuri, unaji self defense kama unaamua kupigana na itakuwa nzuri. Tafute mtu acheze naye au hata mimi siku akijichanganya, Harmonize siku ukijichanganya na kupiga.
Tuombe. Tuombe.
Aniombe pambano, aniombe mimi nampiga maana
Kampiga Baba Levo ujue kamtia vitasa vitasa vitasa.
sasa baba mimi
Sasa Baba Levo kaogopa tu kupigana.
sasa baba mimi sinapiga na Baba Levo 10. Oh, mimi napiga ngumi yenu, sio mimi napiga na kina Sufumlela hivi nagusagusa kwa jua. Mimi ni doni, mimi ni mafia Harmonize yule waje kama Harmonize 6 hivi. Yaani waje Harmonize, jembe ni jembe, chopa, mudi mnyama, ndio ulingondo mimi nipigane nao. Napiga Harmonize pap pap. Poshikini akija napiga nyuma tu pap, chali. Akija chopa napiga tambi ile pu pu pu. Jembe ndashinda kupiga si bosi.
Yule bosi na ukimpiga hela upati maokoto hamna.
Yule siwezi. Ila sipati yule namwacha. Naambia bosi jembe kaa hivi. Ah, mnampiga msanii wangu, mama jembe tulia, wewe una hela sasa kukupiga.
Tulia. Tulia bosi, yani lazima umwambie bosi tulia hapa kwenye pambano.
Poshikini nampiga fuku namkumbatia.
Sasa mimi nimefunga.
Ah, sasa samahani.
Ehe.
Napiga yule. Zulea anarushwa stejini, Zulea mtoto wa Harmonize.
Kale kabinti karembo.
Kabinti na kadaka pata. I love you mtoto wetu, sikupiga, namweka pembeni.
Namweka pembeni.
Mama Zulea akija anambia mama Zulea akija napiga tap, kwa nini umeza njia, umeza bila kuolewa na Harmonize?
Kama picha la Kihindi hivi. Anamtaka
Napiga tap, kwa nini umeza na Harmonize bila kuolewa?
mshepu mkubwa nini?
Simjui.
Bwana.
Sio mama Zulea simjui. Ingawa kuna
Mwembamba mwembamba hivi, mrembo.
Amzidi Posh Queen. Hata kama Posh Queen unamuonaje? Ford ile kama gari.
Eh?
Ah, Range Ford ile kama Posh Queen.
Nakuaminia. Kwa hilo swala.
Ah, Posh Queen noma.
Sawa, na tuliache hilo la brother kuingia ulingoni. Na umeshamwambia hapo kwamba hata akijileta lazima umuumize.
Napiga Harmonize ukija kwangu kwenye ulingo na kupiga kama pala nawe. Pa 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 pa.
So
Mkali wenu amuua Harmonize.
headline yangu hiyo.
Nafungwa na serikali.
Sawa sawa, tutoke huko. Ndugu yako tumemwona juzi, jana tunasikia amekamatwa Lukamba.
Acha bwana.
Wewe hujaona kwenye mtandao wa kijamii?
Niliona.
Una lipi la kuzungumzia kwenye hili?
Sina cha kuzungumzia mapenzi. Mapenzi yana nguvu sana japo hayanyanyui chuma, lakini mapenzi na madai. Munila mimi namjua, Munila namjua, Lukamba, Brown wote ni washikaji ambao I know them very well. Munila ndo namjua sana kuliko yote. Munila kwa zaidi ya miaka 5 kwenye harusi zangu zote Munila kaja. Dadangu na zote.
Harusi zako? Za familia sasa. Nikajua wewe umeoa mara tatu ya ile ambayo moja tunaifahamu.
Harusi zangu zote kaja. Munila yule ni kama kungu, mimi napenda kumuita kungu. Munila pendeza, akimkamata mwanaume anakupa chochote unachokitaka katika mwili wake.
Anahonga.
Anakupa chochote anachokitaka katika mwili wake, cha kwanza.
Katika mwili wake yani.
Kwanza. Cha pili anakupa chochote unachokitaka. Anakupa hela, anakupa gari, anakupa kila kitu, anakupa mahaba. Anajua mapenzi Munila. Mimi nikikaa hivi wanaume zake wote kama 70 hivi ambao katembea nao mimi nawajua, nini naona sasa yeye. Kwa hiyo ukiachana na Munila lazima wewe ufili. Unajua wakati mwingine sisi wanawake, kuna wanawake wachache sana. Sisi wanaume ni madhaifu, tunapenda kudekeza, kubembeleza. Ukimpata mwanamke ambaye anakudekeza na kubembeleza, hata ukaa naye mwezi mmoja, oya kukuacha au kukuacha ghafla unapata shida kumsahau.
Nataka kuniambia ndio kinachotokea kwa Lukamba sasa hivi.
Ndio kwa Lukamba, Munila alikuwa anamdekeza. Tukikaa naye Munila, Lukamba na yuko hapa kwenye kwa hapa, baby nyonya nyonya. Na nyonya Lukamba na nyonya ziwa la Munila tunashuhudia na naye. Anapewa kokote. Anapewa chochote, bibi anataka maziwa, ampe maziwa na chocolate. Yaani Munila anajua kubembeleza.
Kama mtoto mdogo.
Lukamba alikuwa anatitiwa kama mtoto mdogo. Sijui imekuwaje, mimi I don't know what happened, lakini wanapendana. Lukamba bado ana miss penzi la Munila, lakini Munila pia bado anapenda penzi. Kwa hiyo Munila kwa hasira ndo akaenda huko, alienda kwa jamaa mmoja bwana Babu Faridi, akakaa siku mbili.
Brown, yule akakaa siku mbili akatoka.
Faridi kama Arabu, baada ya siku mbili tatu akatoka akaenda kwa Brown. Sasa Brown ana mtu wake Brown mwingine, lakini penzi la Munila, Munila anavyojua kukupenda mpaka anasahau kama ana mtu wake. Oh, Munila fundi, msukuma ule.
Kwa kumbe msukuma yule.
Yule msukuma sio sura yake nyeusi ile, msukuma sio ni kwa Mzanzibari yule au Mtanga, yule msukuma pia, lakini mapenzi anajua yule mtoto. Yaani kama kungwi basi akienda, mimi namjua, ni dada yangu mzuri kabisa, ni rafiki yangu wa faida. I know her very. Yule akikukamata, oya, hela anatumia zake. Anakupa hela, anakupa penzi. Unataka nini? Bibi nataka t-shirt, anakupa na shati. Nataka sandals, anakupa na viatu. Ah, wewe Munila inoma. Ukimpata mwanamke kama Munila, brother, kana kile tunawapata, unapa kila kitu, unapa kila kitu, anakubali na linga. Ndio maana hivyo.
Maana mdumu.
Ila Munila Lukamba ana ha. Munila naye ana ha.
Subiri kwanza kwa hichi ambacho kimetokea, Lukamba kumgonga Brown, nasikia Lukamba aliwekwa ndani, inasemekana Brown alikuwa hayuko sawa. Una lipi la kuongea labda?
Hiyo ipo kawaida. Mimi sijaona maajabu. Kugongana. Hata angepigana bunduki, hata angepigana bunduki angechoma na visu kawaida, kwa sababu ndio mapenzi. Mapenzi. Watu wanauana kwenye mapenzi, usishangae. Nguvu ya mapenzi ni nguvu ina run dunia. Mapenzi yana run dunia. Alimba nani? Mapenzi yana run dunia.
Alikiba kitu kama hicho.
Alikiba sana ndo msanii wa kweli. Aliimba kitu ambacho miaka hiyo, miaka 30 iliyopita kimetokea leo kwa Lukamba na Brown.
Nasema na kumbukumbu.
Eh?
Sikuzaliwa lakini naikumbuka.
Ulizaliwa wapi wewe?
Nasema sikuzaliwa lakini naikumbuka.
Wewe 85 hujazaliwa miaka hiyo, wewe hapo nini? Wewe unapenda kujidogosha. Wewe mzee mwili tunakufa.
Hebu tukae hapa jamani. Nimeambiwa nimezaliwa 85. 80 ngapi?
85.
Sawa sawa. Muda huo 85 na wewe mkali ulikuwa wapi?
Sasa mimi si kitambo kama mkubwa, mimi 79.
Mimi sasa 79 nilikuwa nishazaliwa mara mbili huko nyuma.
Sio mdogo.
79 nishazaliwa mara mbili nyuma.
Shakuelewa.
Kwa hamna shida.
Karibuni sana.
Sawa, tumalizie hilo alafu sisi tuende, hamna shida, tunaondoka.
Lipi?
Hilo la kumpa japo kaushauri kidogo ndugu yetu Lukamba.
Lukamba mimi ushauri wangu kama kaza kumgonga na gari, ikitokea akikutana tena achukue hata nyundo ampige kichwani. Hiyo ndio ushauri wangu. Na ikitokea pia Brown naye akimkuta Lukamba atafute hata chupa ampige Lukamba.
Siku ya kichwa.
Yaani natamani penzi la Munila, Lukamba na Brown wapasuane. Yaani tujenge historia kwamba kuna wasanii walikuwa wanagombania demu walipigana sana. Isiyo tu malizane kishikaji shikaji. So ushauri wangu, ngoja niangalie kamera. Lukamba kama umeweza kumgonga Brown serious na gari, sijajua gari gani. Kama na Alphard basi tafuta Range.
Crown ile
Crown. Kama kwanza hivi tafute hata Prado, amkanyage kule miguu Brown. Lakini Brown nao sio ukimkuta Lukamba kama unapanga mkate shingo. Munila utajua cha kufanya, maana sijajua uko wapi. Kama upande wa Brown basi naye chukua hata magongo mpige nayo Lukamba. Ila kama upande wa Lukamba Munila mchukua nini mvunjie shingoni Brown. Ndio mapenzi, yani penzi lazima limwagike damu. Yaani penzi la Munila Brown na Lukamba lazima limwagike damu.
Damu lazima imwagike.
Wasi nini wasiote wasiukae akasema bwana tumalizane kirafiki, hapana.
Ni kweli.
Penzi yanauma. Piganeni, uaneni, pasuaneni. Mimi nipo.
Kama
Tapeleka hospitali. Yeah.
wewe upo kama shahidi au?
Nipo mimi kama mtu kati kwa sababu wote ndugu zangu. Bwana mimi Munila dada yangu, mshikaji wangu. Brown ni rafiki yangu sana, Lukamba ndo kabisa. Kwa hiyo nitashindwa kukaa upande wa Lukamba, Munila ataniona hawezi kukaa na hawezi kukaa upande wote wote, yani uko kaa mimi nitakaa tu center.
Yaani wewe utakaa center.
Munila akiongea kitu naambia da Brown uwavunja miguu.
Kote mwanangu kutana naye tena mpige panga.
Kwa hivyo.
Bwana mimi sina la kuongea, inabidi tu niishie hapa. Nilikuwa na mkali wenu na umesikia mkali kaniambia mimi ni wa 85. Kwa hiyo wewe utadondosha comment yako, utasema mimi ni wangapi. Kuna wale ambao tulizaliwa pamoja wanajua mimi ni wa mwaka gani, watadondosha pia comment zao hapo chini. Mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV, niwatakie tu Ramadhan Karim.